Kucheza na binti wa Kikurya bora ukacheze na mke wa Kikurya.
Kuliko
mke wa mtu kuliko binti wake. Wale jamani wakali. Maana hapo anaona kama vile unacheza na ng'ombe.
Cheza na mali.
Unaelewa?
Bora ukacheza na mke kabisa.
Bora ukacheza na mke, wewe kucheza na binti, hapo unacheza na tajiri, unaona?
Ushahidi.
Sasa bana, kumbe bana tukio lile nimelifanya vile tukiwa tunachunga, kuna mchungaji mwingine alikuwa jirani. Akaangalia akaona hii advantage, mtu kashalegezwa. Unaona? Achukulia nafasi ile.
Basi kama hujaiba.
Unaona, kuna fuvu fulani limehifadhiwa sasa, sijui wanakuwa wameweka maji na vitu fulani, yani masuala ya kimila. Wanamshinikiza mtu huyo kama kweli hajafanya tendo hilo akanywe yale maji Kwenye hilo fuvu.
yaliyopo kwenye hilo fuvu. Na ni fuvu la mwanadamu au la kiumbe gani?
Sasa hilo fuvu ndio sielewi, nahisi ni la binadamu. Wakiweza kwa sababu mimi kutoka pale nikaenda nyumbani, akaleta yule binti kwamba bana, binti kapigwa kabakwa.
Yaani kapigwa na kabakwa.
Aliyompiga ni nani? Yohana.
Mbondo wewe.
Yohana Mbondo mimi.
Mambo vipi mtazamaji wa Katavi Media, pasi na shaka ubuheri wa afya. Leo nimekutana na moja ya kijana ambaye ni mwanachuo hapa St. Augustine maarufu kama Sauti, huko katika mtaa wa Malimbe, na tunaenda kupiga stori mbili tatu na yeye atatueleza ni nani, katoka wapi, anasoma kozi gani na kwa nini kaamua kusoma kozi hiyo, ana nini cha kuambia wanafunzi wenzake, hata pia kwenye masuala ya jamii yake anakotoka, ana kitu gani ambacho anaweza akaelezea. E bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Kwa faida ya mtazamaji wa Katavi Media, unaweza ukatueleza wewe ni nani na umetokea wapi na upo chuo mwaka ngapi na unasoma kozi gani?
Kwa majina naitwa Yohana Samuel Juma kutoka mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti. Niko chuo cha Mtakatifu Agostino mwaka wa tatu sheria.
Sheria. Upo chuo cha Mtakatifu St. Augustine kilichopo Mwanza. Kwa nini uliamua kuchagua kwanza St. Augustine campus ya Mwanza?
Ya, nilipenda chuo cha St. Augustine University Tanzania kwa trending yake. Kwanza ni chuo ambacho kinaonyesha kinatoa wanasheria ambao wana weledi mkubwa na pia wanasheria wake wengi tukiangalia kwenye frame nyingi huko pamoja na mahakama nyingi sasa hivi zinatoa sifa kemkem kuhusiana na chuo hicho cha St. Augustine University of Tanzania.
Okay. Kwa nini uliamua kuja kusoma sheria na si kozi nyingine?
Ndiyo, nimeamua kuja kusoma sheria kwa sababu nyingi tofauti tofauti. Pia kutokana na mazingira niliolelewa na pia na ndoto zangu kubwa nilikuwa ni kusoma sheria. Na pia kutokana na mazingira niliyokuwa mimi na hali iliyokuwepo kwenye jamii hizo ndio ilinipelekea mimi kusomea sheria kwa lengo la kuja kutatua matatizo yanayoendelea katika jamii yangu kwa ujumla.
Okay, sawa. Ulichokuwa ukikifikiria kuhusu sheria ukiwa nyumbani na ambavyo umefika mpaka sasa uko mwaka wa tatu, kuna kitu gani ambacho ni ulichokuwa kwanza ufahamu kuhusu sheria mpaka saizi umekifahamu?
Ni vitu vingi kuhusiana na sheria, ni vitu vingi vingi sana. Kwa maana kwa kipindi hicho nilikuwa sifahamu kuhusiana kwamba yeyote yule au kwa mfano kwenye makosa hususan ya kwa Kiingereza wanasema presumption of innocence, kwamba ikitokea mtu amefanya kosa hatakiwi kuchukuliwa hatua ya aina yoyote mpaka pale imehakikiwa au imethibitishwa na mahakama kwamba jamaa huyo ni mkosaji au mtuhumiwa huyo ni mkosaji. Kwa maana hiyo, kutokana na mazingira ambayo mimi nilikuwa natoka au na jamii niliyokuwa naishi nayo, kuna matokeo yametokea ya kwamba mtu anachukuliwa sheria mikononi pasipo kuthibitisha kwamba kosa hilo kalifanya au hajalifanya. Kwa hiyo kuja kusoma sheria, kuna vitu ambavyo nimetambua kwamba kumbe hata mhalifu ana haki ya kulindwa kabla hajafanyaje, hajathibitishwa kwamba yeye ni mtuhumiwa. Kuna haki zake za msingi.
Labda kwenye issue ya watu kuchukua sheria mkononi, na ukiangalia wewe umesema umetoka mkoa Mara huko maarufu kama kanda maalum. Sasa hii issue ya kuchukua sheria mkononi hivi, kwanza kwa upande wenu, hebu tuondoke kwanza kwenye masuala ya chuo, turudi huko Mara, vitu hivi yaani nyinyi watu wa Mara mnavichukuliaje? Maana imekuwa ni moja ya mkoa ambao Swala hili limekuwa kama sehemu ya kawaida sana kwenye maisha yenu watu wa kule,
Ya kwamba
swala la watu kujichukulia sheria mkononi.
Ndiyo, kama unavyotambua kwamba mkoa wa Mara kanda maalum inajulikana kama ndo mkoa wenye watu wenye hasira kali. Kwa hiyo kutokana na ile trending kwamba ni watu wanajulikana kwamba wana hasira kali, na ndio kipengele kinachopelekea wao kuwa wanajichukulia sheria mkononi, na kwamba kwa mfano hususan kwa masuala ya kukamata labda wahalifu kama wezi na nini, hususan vitu vingine ambavyo vinapelekea watu kujichukulia sheria mkononi, tunaongelea swala la ukabila na matabaka tu.
Hii swala la ukabila mpaka sasa kuna mara mambo bado yapo.
Mambo haya ni exist kabisa na yapo kwenye uhalisia, ambao mambo haya yanatokeaga kwenye mazingira tofauti tofauti, hususan kwa masuala ya uhalifu haya. Ikitokea kwamba wewe unatokea jamii fulani ya kabila fulani kwa mkoa wa Mara kule, alafu kakutikana kwenye hatia fulani, huwezi ukachukuliwa hatua sawa na yule mtu ambaye amekuja kutoka jamii zingine au kabila lingine. Hii inaonyesha kwamba kabisa ukabila una exist sehemu hiyo, ambapo sasa kwa mfano mzuri ukija kuongelea kwamba mtu ameiba au amefanya uhalifu wa wizi na akakamatwa kwamba huyu ni mwizi, hatua atazochukuliwa mtu akuja ni tofauti na hatua atazochukuliwa mzao au kabila la pale. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ukabila una exist na sheria inatakiwa kufumbua macho kuhusiana na hivyo vitendo ambavyo vinafanywa katika mkoa huo.
Na kwa namna hii tukitoka huko tukija kwenye ishu ya sheria, jambo hilo wewe kama mtu mwanafunzi ambaye unasomea sheria unalichukuliaje na una nini cha kuiambia jamii yako?
Mi kama kijana naochukua kozi ya sheria, kushauri jamii yangu ni kwamba vitendo hivyo ni batili kabisa na si halali na si stahiki kufanyika katika jamii, kwa sababu pia hata kwenye katiba yetu ya Tanzania ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza inadai kwamba kila mmoja, every person is equal before the law, kwamba kila mtu ana haki sawa na kila mmoja amezaliwa sawa. Kwa hiyo hautakiwi kufanya matabaka ya aina yoyote baina ya makabila, kama huo ukabila ambao unajitokeza kwa jamii hizo. Kwa hiyo kutokana na kwamba katiba ndio sheria mama yetu, tunatakiwa tuhifadhi. Kwa hiyo nayo inahimiza kuepuka hivyo vitendo vya ukabila na utenganaji.
Na mpaka unafikia umri huu, ni kitu gani ambacho umewahi kukishuhudia wewe mwenyewe au kuhadisiwa kitu ambacho kinahusiana na swala zima la matabaka au kabila, mpaka mwenyewe ukaona kabisa kwamba da, hii si sawa?
Kuhusiana na vitu ambavyo nimeshawahi kuvishuhudia tangu utoto wangu na kuwa nalelewa katika huo mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, ni vingi, lakini baadhi yao ambavyo vimeshajitokeza mahali hapo, hususan kwa masuala ya wizi, ambao sasa mtu anaweza akasadikika ni mwizi lakini hajathibitishwa, uthibitisho hujapatikana, lakini kutokana na hali kwamba huyo mtu ni mtu gani au ni kabila gani, unakuta raia wanajichukulia sheria mkononi na kuweza labda kumzuru na kupelekea hata kifo chake. Lakini ukiangalia hivyo hivyo unaweza ukakuta mtu anapatikana kwenye tuhuma kama hiyo ni kabila au ndo mzao wa kabila hilo. Hiyo inakuwa ni tofauti zaidi, maana unaweza ukakuta mtu kama huyo wanamshikia majani au wanamfunika, na hiyo kesi haiwezi kaendelea au hawezi akachukua hatua zozote sawa na yule wakuja.
Kitu ambacho ni sawa
Sio sawa. Hicho kitu sio sawa kabisa katika jamii.
Na kama si sawa, una kipi cha kuishauri jamii yako?
Ya kuishauri jamii yangu ni kwamba wabadilike tu, waachane na hayo mambo ya matabaka, kwa kuwa nakwambia kwamba jamii bora ni ile yenye umoja, na tunaelewa kwamba nabii akubaliki kwao, na siku zote mtu ambaye analeta maendeleo sio wa pale nyumbani. Maana pale nyumbani hauwezi ukasema kwamba mtu ameanzisha biashara tunamjua huyu ni fulani, afu akatoka tukasema kwamba huyu amekuja kuokoa jamii yetu. Lakini asilimia kubwa tunakubali watu wakuja. Hasa hao watu wakuja tukiwajengea misingi ya hivyo, tunakuwa tunaleta utabaka. Kwa hiyo ndio hivyo tunaendelea kuwa jamii ya nani, yaani hatupati mabadiliko Wakati kama hivyo.
Mm. Mm. Kumekuwa na mijadala mbalimbali na watu wengine wakienda mbali kusema kwamba mkoa wa Mara mtoto wa kike swala zima la kukeketwa ni sehemu ya mila. Wewe kama moja ya wasomi tena kwenye sekta ya sheria, kwanza jambo hili je, lipo? Na kama lipo, wewe unalichukuliaje?
Jambo hili la ukeketaji kwa mkoa wa Mara kwa sehemu naweza nikasema lipo, ingawa serikali imechukua nafasi kubwa sana kulipunguza kwa kuweka mikakati ambayo na kuanzisha vikundi ambavyo vinapambana dhidi ya ukeketaji.
Mm,
Lakini ukishasema swala la ukeketaji, asilimia kubwa tunaangalia kwamba Mara kuna kabila nyingi, kuna makabila mengi, kuna Wakurya, kuna Wamasai, kuna Waikoma, kuna Wanata, kwa hiyo kuna Waisenye, na sio kwamba kila kabila linahusika na hiyo jadi za mambo ya ukeketaji hayo.
mm, mm,
Kwa hiyo ndo hususan kwenye swala la kabila la Wakurya swala hilo linafanyika, ingawa hatuwezi tukasema linafanyika kwa 100%, maki na sisi tunaambiwa inasadikika wanafanya.
mm, mm, mm. Lakini wewe mtu wa kule, vitu kama hivyo unaweza ukawa unafahamu, labda hata ushawahi kuwa na rafiki yako yoyote ule wa kike akakuhadisia issue za namna hiyo hapo.
Ndiyo story unapata mtaani na unakifahamu yeye kipo, lakini sio kwa sasa hivi, kilikuwepo.
Mm-hmm. Kama unapata basi hicho kitu kipo. Mm. Okay. Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa serikali imefanya jitihada kubwa kuzuia masuala hayo na yamepungua kwa asilimia kubwa.
Mm.
Lakini tukiuliza kwamba sababu ambayo inapelekea wao kufanya vitendo hivi au kuendelea na jadi hizo, kwa asilimia kubwa ya wadada au jamii zao au ndugu zao wanadai kwamba ni kwamba kwa mwanamke ni lengo lao au madhubuti yao makubwa ni kwamba wanamjenga mwanamke kuwa na ujasiri ili kuweza kuhimili kwenye kashikashi za maisha mpaka anafika kwenye ndoa yake.
Mm. Mm.
Yaani kumwandaa mwanamke kuwa na ujasiri na kuweza kuendo changamoto zote za kwenye jamii kuja kufikia ndoa yake. Hii inatokana vipi? Ni kwamba ile pati ya mwili wanaomuondoa mwanamke unakuta ndio pati ambayo inakuwa na hisia kubwa sana, ina play part kubwa sana kwenye hisia za mwanamke. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo, mwanamke huyo akikulia kabla hajaolewa, akiwa ameshafanyiwa kitendo hicho au ameshamkeketa, akiwa uraiani huko au akiwa mtaani, kwa hiyo ni ngumu sana mwanaume kumshawishi kwa vishawishi vidogo mpaka wewe kuja kufanyeje, kwa ujumla kuzinai.
Mm. Ni mila gani kwa upande wa mkoa Mara ambao mpaka sasa ukionaga unasema kwamba da aisee, ila hapa wazee wetu walizingua sana?
Mila walizozingua ni hususan kwamba kwenye swala la kutoa adhabu kwa watu ambao labda mtu akakataa kufanya kitu ambacho inasadikia kakifanya.
Mm. Okay, inakuwaje?
Unaona?
Na yani ile, hebu tupe scenario, hicho ni kitu gani, akifanya nini na adhabu inakuwaje?
Kwa hicho kifaa ambacho nakifahamu, yani sikifahamu kwa jina, lakini nakifahamu kwa matukio ambayo kimeshawahi kutokea.
Mm.
Kuna kitu ambacho wanakifanyaga, kwa mfano mtu amefanya kosa la wizi au mtu amefanya, lakini linafanyika kwa wazawa, watu wa makabila pale.
Mm.
Wamwambie bana, wewe ulifanya kosa fulani. Ah, mimi sijafanya kosa hilo. Umefanya kosa, umeiba. Ah, mimi sijaiba. Basi kama hujaiba, kuna fuvu fulani limehifadhiwa sasa, sijui wanakuwa wameweka maji na vitu fulani, yani masuala ya kimila.
Mm.
Wanamshinikiza mtu huyo kama kweli hajafanya tendo hilo, akanywe yale maji, unaelewa, kwenye hilo fuvu hilo, unaona.
Yaliyopo kwenye hilo fuvu, na ni fuvu la mwanadamu au la kiumbe gani?
Sasa hilo fuvu ndio sielewi, nahisi ni la binadamu. Wakiweza kusema ni la mnyama, ile fuvu ni kama la binadamu.
Eh, mm,
Kwa hiyo lakini kwa imani zilizopo kwamba fuvu lile ukikubali kukunywa yale maji, alafu ikatokea kweli umefanya kosa hilo, umeteketeza kizazi kizima cha ukoo wako.
mm, mm, mm. Na hicho kitu ni kweli kipo, ukitokea mtu akanywa na ulifanya kizazi chako chote kinateketeza, au ni namna fulani tu hivi wazee walikuwa wanacheza na akili ya vijana wao?
Kuna kitu kimoja kinaitwa imani.
Mm.
Imani huumba.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama ukiamini hivyo na kweli kinaweza kikatokea.
Lakini kama ni mtu ambaye huwezi ukaamini, sidhani kama kinaweza ikatokea, kwa sababu vile vitu vya kiimani kwa vinaenda kwa imani. Kama unaamini basi inaweza ikatokea, maana nakwambia imani inaumba.
Okay. Na ni scenario ambayo ulihadisiwa, umeshawahi kuishuhudia ikifanyika?
Hizo ni scenario ambazo tangu tumekuwa kuna kwenye jamii zetu kule kuna swala linaloitwa litongo. Litongo ni kikao ambacho kinaitishwa na wanajamii kwa ajili ya kusolve tatizo fulani ambalo limetokea kwa ghafla. Na tukio hilo likitokea, unakuta kwamba mtu hawana ushahidi wa kutosha kuhusiana kwamba mtu kafanya tukio fulani, labda tumpeleke mahakamani au tufanye hivi au tumpeleke kwenye vyombo vya sheria. Lakini sasa wanakuja wanaongea naye peacefully, yani kwa amani, kwamba bana, wewe umefanya hivi jambo hili na hili. Ah, mimi sijafanya hivyo. Basi kama hujafanya hivyo, fanya hivi. Plan B yake sasa kunywa hayo maji.
Watu tuamini kama kweli hujafanya hivyo.
Tuamini kwamba hujafanya hivyo. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto sana kwa jamii sasa hivi ambacho wanakiamini sana wazee wa zamani ambao wamekiacha, na mpaka sasa hivi jamii zingine za huko, lakini baadhi yao wanaweza wakakiri wakakubaliana na vile vitu, na kuna wengine hawaamini.
Jambo lingine ukiachilia mbali ya mtu kunywesha maji, yani mtu kunyweshwa maji yaliyopo kwenye fuvu, jambo lingine ni lipi ambao unaona kabisa da bana hizi mila wazee wetu walizingua hiki kitu hiki?
Kwenye wazee hapo siwezi nikasema ni wazee wenyewe, bali hata jamii kwa ujumla. Kuna maisha ambayo unakuta kwa mfano masuala ya kuhamisha mtu, jamii imekukataa, unaona, au kutenga mtu kwenye jamii, kuhamisha mtu kwenye jamii, hususan hayo ndio tunaongelea masuala ya wale wanaokuja, wale wageni, unaona, kwa mfano labda Msukuma au Masai au nani ambaye amehamia eneo lile, sio mkazi wa pale. Kwa kuna taratibu ambazo wanasema kuna taratibu za jamii kama jamii ambazo zinafanya wao kuhakikisha kwamba tunamtoa mtu ambaye ni adui kwetu, hata kama umemsadiki. Ndio hiyo kama kumtenga kwenye jamii kwamba hawezi akapata huduma yoyote ya kijamii kama hivyo, ambayo kiuhalisia ni kosa. So sahihi kufanya hivyo.
Na wanatumia mbinu gani kwa kusema kabisa bana jamii imemkataa huyu? Ni baada ya yule mtu kufanya kitu gani au ni wanajamii wenyewe wanaamua tu kwamba huyu bana hapana?
Yaani kwa mfano mtu kafanya jambo fulani alafu amefanya kosa, kwa mfano tutolee mfano mzuri, kosa la wizi au labda kaua au kafanyeje. Sasa kuna kosa ambalo ukiangalia ushahidi wake, yani kuna chenga zinazofanyika. Kwa hiyo wanachukulia yule mtu, wanamwambia bana, wewe utatoa faini fulani kwa sababu kwa hili kosa ulilofanya. Maana ukiangalia hilo kosa lazima liwe la kijadi ambalo serikali kama serikali haitaliamini. Kwa hiyo lazima kuwe na ushirikina ndani yake.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kwa kuwa serikali haitaliamini, wanatakiwa limalize kijadi wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Ndio wataweza wakamshawishi, ah bana, wewe umefanya hivi, basi kwa sababu umefanya hivi na hivi na wewe umeleta madhara kwa watu, basi tunakutoza faini hivi. Au tunaweza tukasema kwamba bana, utatoa ng'ombe moja au utatoa ng'ombe moja labda na kwa wazee wa asili kule bana, na dumu la unga sijui mtama kwa ajili ya kufanya zile jadi na nini, ili kumaliza ile mikosi. Yaani unaona kama ile tukio lilofanya ni mikosi, alafu ni laana kwenye jamii yake.
Okay.
Wewe ukakataa ukasema bana, mimi siamini kuhusiana hayo mambo ya kijadi. Unaona? Ah, sasa bana, usipoamini hivyo, anasema basi kwa sababu wewe umefanya tendo ambalo ni la laana kwenye jamii yetu, tunakutenga.
Jamii yetu. Okay. Okay, hebu tuje kwenye swala la kuoa na kuolewa. Nyinyi kule wanaamini nini kuhusiana na hili? Tukianzia kwenye swala la umri au pia kuoa au kuolewa ni chaguo la mzazi au kijana au msichana.
Hilo kwa kweli ni changamoto kubwa. Maana kwa sasa hivi miaka ya karibuni hivi tunaona kweli pande zote mbili, mwanamke na mwanaume anakuwa na fursa ya kuchagua mke au mwenzi wake anamtaka. Lakini kwa miaka hiyo ambayo sisi tukiwa bado wadogo, tuko tunaona kwamba inatokea kwamba sio kwamba mwanamke ana face mwanaume direct au mwanaume anakuwa na nafasi ya kwenda kuongea na mwanamke, bali wazee wazazi ndo wanaenda wanamiti wanazungumza, bana, mimi nimependa binti yako, hususan kwenye kabila letu la Wakurya hilo linafanyika sana. Mtoto hata kama akiwa shule, bana, mimi nimependa binti yako, nataka nimuoe.
Yaani wazazi ndio wanaongea.
Wazazi ndio wanaongea. Hata kama mwana nanilii binti amfahamu
Na kauli zinazotumika kwamba nimempenda binti yako.
namhitaji binti yako.
Aha.
Kwa hiyo naweza nikamlipia, wanakubaliana na nini, wanalipiana kijadi.
Mm.
Kwa hiyo yule binti atakapomaliza kama ni shule, yani yeye hana cha kuuliza.
Mm.
Kwa anakomandiwa bana, mume wako ndio yule alishakulipia kila kitu, unatakiwa uende.
Mm. Mm. Okay. Sasa na kwa upande wako labda wewe mwanaume unakuwa umeshirikishwa na wewe?
Ndiyo mwanaume ndo lazima utashirikiana na mzee wako.
Mm.
Kwa mfano unashirikishana na mzee wako kwamba bana, mimi baba nimefika umri wa kuoa, nahitaji nipate mwenzi.
Mm.
Ah, mimi najua familia ya mzee Gulala.
Mm.
Unaona? Ya huko sasa kijijini mzee Gulala ana wabinti ambao wana maadili.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitaenda niongee na yule mzee, nachukua binti mmoja nitakuletea. Ah, kijana sasa, yes, unakuta wewe kijana ni yuko busy, mamake pale hawaruhusu kuchangamana.
Mm.
Kama unafahamu jadi za Wakurya hivi, kucheza na binti wa Kikurya bora ukacheze na mke wa Kikurya, mke wa mtu kuliko binti wake.
Mm. Ah, kuliko binti.
Wale jamani wakali, maana hapo anaona kama vile unacheza na ng'ombe,
Mm. Cheza na mali.
sio elewa eh.
Eh. Bora ukacheza na mke kabisa kashatolewa.
Wewe ukacheza na mke, wewe kucheza na binti, hapo unacheza na utajiri wa mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaogopeka sana.
Mm.
Kwa hiyo kijana akishaongea na mzee wake, mzee akaenda kwa yule mzee mwenzake, bana yeye hivi na hivi. Alafu masuala yale asilimia kubwa kwa kipindi hicho yalikuwa yanafanyika kwenye mambo ya vilabu na nini. Mzee amelewa klabuni, amenyweshwa, ah, mzee fulani nataka binti wako.
Mm.
Ah, yule hamna tatizo eh. Wanabageni hadi ng'ombe kule kule.
Huko huko.
Kwa hiyo unakuja kukuta binti ameozwa kabla hata yeye hajajua kwamba anaenda kuozwa kwa nani.
Mm.
Yeye anapelekwa tu kama hivyo.
Na umeshawahi kushuhudia mtafaruko wote kupitia swala hilo? Yaani hivyo ikatokea binti ndio hivyo kashatolewa kila kitu, afu binti kakataa, afu ikaleta picha gani kwenye jamii?
Ishaitokea mara nyingi, lakini kwa asilimia kubwa kwenye swala la kijamii, la mambo ya mila na desturi za jamii, kuna tukio fulani hivi kwa binti mmoja hivi, alikuwa binti wa Kikurya.
Mm. Mm. Mm.
Yule binti bana alifosiwa kufanyiwa ukeketaji.
Mm.
Unaona? Alipofosiwa kufanyiwa ukeketaji, kagoma ile tukio kufanyiwa.
Mm.
Akiwa bado anasoma, baada ya kuwa kwamba alikuwa anasoma, akafosiwa na wazazi. Kilichofuata yule binti ilibidi atoroke pale nyumbani. Katorokea nyumba salama mpaka leo hivi yule binti analelewa na nyumba salama na anasomeshwa na nini kila kitu, baada ya kuona kweli kwamba jamii ile au wazazi wake walikuwa wanaafikiana na mila potofu ambao zilikuwa zinamgandamiza yule binti.
Mm. Mm.
Kwa ndo ukiona kama matukio haya ya kikatili yanakufuata binti, walikuwa wanaruhusu atorokee nyumba salama.
The way ulivyoishi kule, ni tukio gani kwa wewe mwenyewe ambalo ukilikumbuka unaona kabisa kama da isingelikuwepo mahala hapa?
Ni mengi
Naomba tuanze moja moja, tuanze na moja, hapo tutaendelea na lingine na lingine na lingine.
mengi, lakini kwenye utoto bana, kuna michezo mingi, kuna harakati nyingi ambazo kweli unaweza ukasema ah, aisee, hapa mkono wa Mungu tu hapo.
Mm. Mm. Ndio umenilinda. Ehe, mambo yalikuwaje?
Bana, utoto ukiwa unacheza cheza mtaani na nini, mimi kuna kipindi nilikuwa na chunga na dada yangu, unaona, make kiuhalisia kwa tunapendana, na ili bora ukanishika mboni ya jicho usimshike dada yangu, unaona, ingawa kwa dada wa mjomba, yani dada binti wa mjomba, nilikuwa namuita dada, ambao kiuhalisia anatakiwa awe kazi, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Ehe. Sasa tulivyokuwa tunachunga na yule bana, alikuwa na shoga yake, niseme shoga yake na binti kenzake, wakawa wamefanya vurugu na nini kwenye ile vurugu pale.
Mm. Mm. Mm.
Ah, nikaona kama vile mbona dadangu kama anazidiwa kweli.
Mm.
Ni maamuzi niliyochukua yalikuwa ni maamuzi ya uoga, lakini ambayo yangenipelekea mimi kuingia kwenye hatari.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa nimechukua fimbo, nilikuwa nachunga, unaona, nikawa nimemshambulia yule binti alikuwa anataka kupigana na dadangu.
Mm. Mm.
Nilivyomshambulia bana, mimi nikaona ni jambo la kawaida, nikafanyaje? Baada ya hapo nikawa nimescape kutoka mazingira yale.
Sasa kule kwenu mnaonekana kama ambao ni jambo la kawaida tu kupiga mtu afu maisha mengine yanaendelea.
Mambo mengine yanaendelea.
Mm.
Sasa nilivyopiga afu tukaondoka, tukawa tumeendelea kwenye mazingira, lakini dadangu ni kama vile alikuwa kwenye hali ya akashikwa na butwa, unaelewa, kama amekaa pale.
Mm.
Lakini kumbe bana, tukio lile mimi baada ya kufanya vile nikaondoka, kuna kijana mwingine alijitokezea Alijitokeza ambao yule jamaa
Mm. Kwanza baada ya kufanya vile, mlimwacha yule binti kasimama anaendelea na shughuli zake au mlimwacha amelala vile vile nyewe mkaondoka?
baada ya kumpiga akawa amesimama analia.
Aha, okay.
Unaona? Analia, alafu ile ilikuwa mambo ya zamani, ukipiga mtoto hapa hivi anaweza akatembea karibia kilomita nzima analia mpaka kwao. Unaona?
Ushahidi anatengeneza.
Sasa bana, kumbe bana tukio lile nimelifanya vile tukiwa tunachunga, kuna mchungaji mwingine alikuwa jirani. Akaangalia akaona hii advantage, mtu kashalegezwa. Unaona? Achukulia nafasi ile. Unaona? Sasa pale mimi siwezi nikatoa ushuhuda kwamba alifanya nini, lakini baada mimi ya kutoka pale nikaenda nyumbani, akaleta yule binti kwamba bana, binti kapigwa kabakwa.
Yaani kapigwa na kabakwa.
Aliyompiga ni nani? Yohana.
Mbona wewe?
Yohana ambao ndo mimi. Sijui kuhusiana na swala la kubakwa. Nikupiga kweli natuhumiwa.
Unakiri kwamba kweli nimepiga.
Kweli nilimpiga. Sasa bana pale nilishikwa butwa kweli. Maana kama kamibakwa na mimi ndo nilikuwa chanzo cha kupiga, kwa hiyo lazima nitafanyeje? Nitakuwa kwenye hiyo tuhuma.
Moja kwa moja unahusika.
Kumbe bana ni mtu mwingine. Kizuri ni kwamba huyo dadangu alikuwa amemuona. Unaona? Sasa yule mtu baada ya kushikwa kafatwa kule kwao, kaletwa sehemu ya tukio. Yule dada alikuwa hamjui yule aliyofanyia vitendo hivyo, alikuwa hamjui. Kumuona ndio akasema, "Hey, kweli ndo huyu. Ah, ndo huyu." Yule jamaa kumfinya kidogo, kipigo pigo pale, akakiri kweli bana, ni kweli hivi na hivi na hivi.
Kwanza ngoja kabla ya huko, ule mdada alipoleta nyumbani kwenu kwamba wewe umebaka, nini kiliendelea kwanza pale kabla sana kujua kama kuna mtu alifanya hizo michezo?
Lakini Baada yani walivyomleta tu hivi, kumbuka kwamba bana kuna ile CV kwanza unaweza ukajitengenezea kwenye jamii. Kama bana huyu mtu ni wa tabia hizi na huyu mtu ni wa tabia hizi. Kwa hiyo kuna tukio unaweza ukalifanya kwenye jamii. Jamii yenyewe ikisikia hivi nasema, ah, fulani huyu hapana.
Hajafanya
Huyu hajafanya. Kwa hiyo lazima inapewa uwanda wa kuanza kupeleleza kwa undani kwamba nani kafanya tukio hili.
ile tukio.
Waliposema bana Yohana kafanyia kabaka. Ah, kama ni kupiga tunakubali Yohana kapiga. Lakini kwa kubaka hamna.
Kupiga vitu vyake.
Kupiga kweli. Hasira zile na nini? Alafu isitoshe kwa anapigana na mdogo wake. Ah, huyo lazima ataingilia. Maana ni mtu ambaye anatembea pacha na yani kila yani popote pale nipo. Sasa baada ya kumleta yule jamaa kufinya kidogo nini, alafu sema alikuwa chini ya umri, alikuwa sijui ana miaka kama 13 hivi mdogo.
Yaani mtu ana miaka 13 akabaka.
Akakiri, akabaka.
Alafu mdada alikuwa na umri gani?
Bado naye alikuwa mdogo.
Ah, okay.
Yaani wote tulikuwa wadogo, yani tulikuwa makini kabisa. Sasa baada ya hapo yule jamaa akawa kamekiri pale, wakatandika na nini kama taratibu za kijadi, wakakaa naye chini wakaonya na nini, kama wakalipana fidia huko kwa kile kitendo ambacho alikifanya na nini hivyo, akamesha.
Okay. Kwa hiyo mtu anabaka, anapigwa tu stiki, mambo yanaisha.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho, maana kwa asilimia kubwa kipindi kile ukiangalia kwenye 2008 2009, 2008 2009, asilimia kubwa ya matatizo yalikuwa yanamalizwa kijadi.
Okay.
Wametupwa mtaani, kuna wale wameachwa hospitalini, kuna wale wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia makwao, kuna ambao wanafosiwa kufanya kuingia kwenye vita. Kwa mfano hata unaozwa ukiwa chini ya umri, au wote wanaweza wakaenda nyumba salama na wakapata nani, wakahifadhiwa kule au wakapata haki zao za msingi.
Kwa mtoto wa kike ni majina yapi ambayo ukiyasikia unajua moja kwa moja huyu katokea Mara?
Watoto wa kike. Sasa tatizo liko hivi. Mara bana kuna miujiza ikitokea kwamba kwenye jamii ya Wakurya, ikitokea kwamba mzee anafariki au mama anafariki kwa jadi ya Kikurya, afu mama anaitwa Boke
Boke. Okay, kwa Boke ni
anafariki, kumbuka anafariki, lakini kijana wake akamwambia mtoto wako wa kwanza utamuita Boke, haijalishi atazaliwa mtoto gani.
Aha, okay.
Azaliwe mtoto wa kiume ataitwa Boke, azaliwe mtoto wa kike ataitwa Boke.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa masuala ya majina ya Wakurya kule kuna Boke, kuna Chacha, kuna Mwita, kuna Wambura. Unaona?
Kuna majina ambayo ukiyasikia unajua kabisa pana maalum.
Ukisikia tu Chacha, unajua ile Chacha ni Wambura, Mwita. Hayo ni kanda
Mwanamama mjane kule kwenu mnamhitaji? Kwa mfano mtu ambao mume wake kafariki,
mama ya Kiswahili tu kawaida kwamba huyu ni mjane, lakini sasa Mbali zaidi kwamba unaweza ukawa mjane alafu ukawa labda una mtu anakuja kwako labda kuishi kama hivyo.
hivyo hivyo mjane. Mm. Mm. Mm.
Unajua kule sisi hatunaga zile taratibu kwamba mwanamke ameolewa, mume wake amefariki, alafu ana haki ya kuolewa na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Tofauti na sheria inaruhusu mwanaume akishafariki mwanamke anaruhusiwa kuolewa, lakini kwenye jamii zingine yule mwanamke anarithishwa kwa jamii ya Wakurya huko.
Mm. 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 Okay. Mm. Ah.
Mwanaume anatakiwa kushtuka, hiyo ni kavu kavu, hamna ganzi.
Mm.
Umesimama hivi, unatakiwa ukatwe hivyo hivyo.
Mm. Hivyo hivyo.
Ukihimili kusimama ukawa mkakamavu, kile kitendo kikakamilika, ndio hiyo sasa unaweza ukatembea na wanaume, unakuta yale makofi yao nini, wamekufungia hela na nini, huyo jamaa amefanyaje?
Mm.
Ni sawa na mtu aliyofuzu, sijui unaelewa?
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ndio anafanywaga hivyo kwa upande wa
Mm. Na sherehe zao baada ya kutoka kule zinakuwaje?
sherehe zao. Sasa ndio hiyo, ndio maana unasikiaga kwamba asilimia kubwa mimi navyoona na navosikia ni kwamba bana vile vitu vinaendaga na mitambiko pia.
Mm. Mm.
Ndio maana unasikia kwamba tohara fulani imeondoka na vijana fulani, vijana kadhaa, vijana.
Mm.
Kwa hiyo yote na mambo ya mitambiko mitambiko haya na nini, kupitia wengine wafanyeje, wa survive.
Kwa lazima kuna ambao wanaiaga dunia.
Lakini ikitokea kwamba labda mtu amevuja damu kupitiliza kiasi, ameshindwa kufanyeje kudhibitika, inabidi wampeleke hospitalini.
Mm. Mm. Hospitali. Okay.
Lakini akipelekwa hospitalini pia akirudi hataungana na wenzake.
Mm. Anakuwa wewe sio mwanaume.
Huyo ni mwingine.
Eh, eh.
Anaweza akawa mwanaume lakini akawa kundi lingine.
Okay. Kwa kuna baadhi ya makundi yanatengwa hapo. Kuna wale ambao kapitishiwa jambia, katikisika, ana kundi lake.
Katikisika na nini
Kuna yule ambao ndio damu imetoka lakini kakomana kapona na kundi lake, na kuna waliokimbizwa mahala wana kundi lao.
Yaani wale wanakuwa
Na hapo sasa kundi ambalo linakuwa linaheshimiwa ni lipi?
ndio hawa ambao unakuta wameonyesha ukakamavu wanaume. Unaona?
Mm.
Ameonyesha 90% aga wanaonyesha wanaume hivyo. Yaani kwa asilimia kubwa.
Na sasa mnapokuwa mnacheza mnakutana nyinyi ambao mnaenda hospitali labda kutahiriwa na hao ambao wametahiriwa kwa njia hizo, ni namna gani wale ambavyo wanawachukulia nyinyi?
Wanadharau.
Wanawadharau?
Kwa asilimia kubwa. Yaani wewe wanakwambia, kwa mfano mimi nilikuwa na wanangu hivi.
Mm.
Tulikuwa tunasoma nao advance na ni O level huko sekondari nini.
Mm.
Kwa anakwambia bana, yaani wewe umeenda wewe utafutia na mwanamke aliyolazwa leba.
Mm.
Sielewa.
Mm.
Mwanamke ameenda kujifungua hospitalini na wewe umeenda kutahiriwa hospitalini. Nyie mtafutiani, wewe si mwanaume.
Eh.
Mwanaume ni yule aliyesimama.
Eh.
Unaona? Yule ndo mwanaume.
Yu. Ase.
Kwa hiyo kwa upande alafu unakuta wanatembea kilomita ndefu kinoma. Kwa hiyo wale watu wanavuja damu mpaka wengine wanachoka na nini. Sema kwa sasa hivi ndio zile mila zao na desturi wanaziendeleza, lakini kwa sasa hivi wamedevelop kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta wanafanya vile, lakini unakuta wana dawa ambazo ni za professional za kitabibu kabisa za hospitalini ambazo wanaweza wakafanyaje, wakaona kwamba bana, huyu mtu kazidiwa hivi na hivi, tumsaidie kwa namna hii.
Mm. Okay. Wewe ni mwanafunzi mwaka tatu kozi ya sheria. Nini ambayo ni kama ujumbe ambao unaubeba baada ya kumaliza masomo yako na kurudi nyumbani?
Ujumbe mkubwa unaobeba kutoka Sauti University of Tanzania kwenda kijijini huko na nyumbani, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kweli na ujumbe mkubwa, kikubwa na mzigo mkubwa ambao nimeubeba mabegani kwangu.
Mm.
Kikubwa, kitu cha kwanza kabisa ni kubadilisha jamii.
Mm.
Unaona? Na unajua kwamba tupo hapa kwa ajili ya kutatua matatizo yanayo exist kwenye jamii.
Mm.
Kwa hiyo uwezo ukaja kufanya jambo fulani kwenda kukaa nalo.
Mm. Mm.
Unaangalia gap lililopo alafu ndo unakuja kulifanyia kazi. Kwa hiyo ndio hivyo, ukirudi kijijini, nikirudi kijijini, kubwa kabisa ni kwenda kuangalia kwamba namna gani naweza nikaleta usawa baina ya jamii kama jamii.
Okay.
Maki kuna hayo yanatokea kama matatizo niliyokuambia, mambo ya ukabila, asilimia kubwa imeexist upande ule.
Mm. Mm.
Unaweza ukaenda ukasema kwamba bana, sheria inasema hivi na hivi na hivi, ukaelewesha watu, maana kule hawajui sheria. Unaona? Na hawajui, yani wenyewe wanajua kwamba jadi kwamba kuna sheria za kijiji, tukiamua ile tumeamua ile, lakini pasipo kujua kwamba kuna sheria ambayo inaongoza nchi nzima tofauti na inaongoza wao kama kijiji, na ambao kijijini pale nao sheria hizo wanatakiwa zifanyeje, wazifate.
Mm. Kijiji. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm.
Bana, mimi nikushukuru kwa time yako ambayo umetenga kwa ajili ya kutia chochote kitu pale kwenye chaneli yetu pendwa ya Katavi Media, na nina imani mtazamaji wetu ataenda kupata kitu ambacho ni cha tofauti kabisa na vile vingine ambavyo tumekwisha kuvifanya. Na niseme tu asante kwa wewe mtazamaji wa chaneli hii. Nini ambacho pasi kukisahau ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia video zetu pindi tu pale zinapotoka, na pia usisahau kushare na kulike video zetu ili sisi tupate nguvu ya kujua nini ambacho unafanya, nini cha kuongeza na nini cha kupunguza. Asante.